Hospitali ya Rufaa ya Mandera, huku waandamanaji wakifunga barabara na kuzuilia ambulensi ambayo ilikuwa imebeba polisi waliojeruhiwa katika shambulizi la kigaidi la Al-Shabaab eneo hilo. Waandamanaji hao wakilalamikia vikali baada ya kuona polisi wanatibiwa ila wananchi waliojeruhiwa hawajasafirishwa kupokea matibabu jijini Nairobi. Sasa wanasema kwamba serikali imewatelekeza ilhali watu wote ikiwemo polisi walijeruhiwa katika shambulizi lililotokea katika kaunti ya Mandera. Watu 11 walijeruhiwa huku watatu wakiwemo polisi watatu wakiaga dunia katika shambulizi hilo. Shambulizi hilo lilisababishwa na mlipuko wa grenedi.
Malipuko imeingia Mandera na sele kumelipuka. Watu wetu wananchi wamekufa na pamoja na maaskari. Na sele wamekufa venye kumeenda, wamekuja hospitali wametibiwa, lakini majeraha ilikuwa wengi na wenye wamekufa ni wengi, lakini wenye wameenda Nairobi kutoka Mandera, wenye wameenda Nairobi ni maaskari peke yake, na sisi tumebaki Mandera, wananchi wa kawaida hatuna haki juu hatujapelekwa Nairobi. Kwa nini? Lakini wakaaji wa Mandera ndio nasema mwenye nini kwa anaitwa nani? County Commissioner angetupea ruhusa watu wetu wapelekwe. Sasa tumebaki hapa, hatuna gari ya kutupelekea wananchi wetu nini Nairobi Kenyatta. Na sasa sisi hatujui mbele wala nyuma tutafanya nini.
Tafadhali serikali, sikieni kilio chetu. Watu wenye wako hapo wameumia wote. Tunataka mwatuhakikishie wakuwa wameenda, hata kama watachukuliwa na nini, lakini waende matibabu. Hapa Mandera hatuna security yoyote mwenye anaweza tusaidia, hakuna chochote. Serikali ndio tusaidie.
Kupoteza watu wetu maisha yao, na tena tumepata kwamba wengi wameweza kujeruhiwa, si askari pia ni raia. So kwa hivyo tuko hapa kama watu wa 7th community tukiwa na husuni mwingi sana kwamba tumekadhabishwa, kwamba tulikuwa tunafikiria kwamba raia ni raia, awe ni askari awe ni raia wa kawaida, kwamba wataweza kuchukuliwa wapelekwe Nairobi ili wapate matibabu ya dharura. So kwa hivyo I want to send a message, a very special message to the county government of Mandera pamoja na serikali kuu kwamba hawa wananchi wa 7th community, watu ambao tumewaacha hapa ndani, wengine wako under critical condition na wanahitaji matibabu ya dharura.
Katika